Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa ambao unasubiriwa siku ya leo basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya taifa ya ZANZIBAR HEROES, ambapo ZANZIBAR HEROES watakuwa wenyeji wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya taifa kutokea huku TANZANIA BARA, yani KILIMANJARO STARS, ambapo mchezo huu ni mchezo maalum kwa ajili ya ufunguzi wa uwanja wa Amani ambao umeweza kufanyiwa maboresho na rais wa visiwani Zanzibar Dr. Mwinyi. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine ni mchezo ambao mastaa wote wa timu hizi mbili walikuwa wakiusubiria, kwa sababu timu ya taifa ya ZANZIBAR HEROES mara ya mwisho kukutana na KILIMANJARO STARS ama TANZANIA BARA waliweza kufungwa. Kwa hiyo wameweza kula kiapo wachezaji na kusema kwamba huu ni mchezo ambao wanataka kurudisha heshima na kuweza kuifunga TANZANIA BARA. Lakini TANZANIA BARA nao pia si kinyonge, wameweza kusema kwamba mchezo huu watautumia sehemu ya kuweza kujiandaa zaidi kwa sababu ni mchezo muhimu ambao kwa upande mwingine na wao wataka kuonyesha umwamba wao mbele ya kikosi cha timu ya taifa ya ZANZIBAR HEROES. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unausubiria mchezo huu kwa hamu, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kati ya ZANZIBAR HEROES na TANZANIA BARA, je, ni timu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi siku ya leo? Hebu tuambie eneo la comment hapo na utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa tumeweza kukusogezea kikosi cha TANZANIA BARA. Kama bado hujaweza kubahatika kukiona ambacho kinakwenda kuanza siku ya leo, unaweza kuingia katika chaneli yetu na kuweza kukitazama. Lakini hiki ni kikosi cha ZANZIBAR HEROES ambacho kinakwenda kuanza siku ya leo mbele ya TANZANIA BARA. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kudaka ni Ahmed Ali Salula, golikipa anayecheza Uhamiaji. Lakini fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Baraka Mtui anayecheza Mashujaa. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Adeyum Saleh Chupa, mchezaji anayecheza Dodoma Jiji ya TANZANIA BARA. Lakini eneo la namba 4 atakwenda kuanza mchezaji Abdul Malik Adam Mangalo, mchezaji anayecheza Namungo Football Club. Na katika eneo la namba 5 ni Ibrahimu Amadi Baka, mchezaji anayecheza Young Africans. Lakini katika eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza Mudathir Yahya Abbas, mchezaji anayecheza Young Africans. Lakini eneo la namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Ilika, mchezaji anayecheza Zimamoto ya visiwani Zanzibari. Lakini eneo la namba 8 atakwenda kuanza mchezaji Sheikhan Ibrahimu, mchezaji anayecheza Yanga kwa sasa. Lakini eneo la namba 9 atakwenda kuanza Mateo Anton, mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Eneo la namba 10 ni Faisal Salumu ama Feitoto, mchezaji anayecheza Azam Football Club. Na eneo la namba 11 atakwenda kuanza mchezaji Keifin Hamdun anayecheza Muscat iliyopo pale Oman. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza cha ZANZIBAR HEROES ambacho kitakwenda kuanza leo mbele ya TANZANIA BARA. E bwana, enda eneo la comment kwa kikosi hiki. Je, unaiona ZANZIBAR HEROES ikiibuka na ushindi mbele ya TANZANIA BARA? Tuambie hapo eneo la comment, wewe unaitakia ZANZIBAR HEROES ushindi wa goli ngapi, na ama TANZANIA BARA unaitakia ushindi wa goli ngapi? Kwa hiyo tuambie hapo eneo la comment. Asante, bye bye.